Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ala inna khaira rijali man kana bati al-ghadabi sari'a ar-ridha. Bwana Mtume Muhammad anasema ya kwamba hakika ya wale wanaume bora ni yule mwanaume ambaye bati al-ghadabi, anakuwa yeye hasira zake kwanza zipo mbali, hakasiriki kwa haraka, hasira zake ziko mbali mno, sio kila wakati ni wa kukasirika. Huyo ni mwanaume bora. Kwa hivyo ukitaka kumtambua mwanaume bora ni yule mwanaume ambaye bati al-ghadabi, inna khaira rijali man kana bati al-ghadabi. Ukitaka kumtambua mwanaume bora, muangalie kwenye hasira zake. Je, anakasirika kwa haraka? Mwanaume bora ni yule mwanaume ambaye hasira zake zipo mbali, hakasiriki kwa haraka, ni batiul ghadabi, anakasirika lakini sio kwa haraka haraka. Huyo ni mwanaume bora. Na ewe binti ambaye unanisikiliza, kama ukipata mwanaume wa aina hii, basi umepata mume, umepata bwana kweli, bwana la mabwana. Kwa sababu gani? Ni batiul ghadabi, hakasiriki sana. Umemuudhi, lakini yeye ndo anakuomba samahani, samahani mke wangu kama nimekukosea, nilikuwa nakuoleza tu Mama Juma, sina nia mbaya na hilo, nisamee. Mpaka ukimwona amekasirika huyu mwanaume, ujue hilo jambo ni zito. Batiul ghadabi, hakasiriki ovyo ovyo. Huyo ndio mwanaume bora, na huyo ndio kidume, huyo ndio mwanaume strong. Mwanaume kidume, msidhanie ni yule ambaye anakunja sura wakati wowote, sura imekunjana. Kidume kwamba ni yule ambaye anagomba gomba, anatukana, anatoa matusi, anampiga mkewe, eti ndio kidume, anaweza ngumi. La, huyo sio kidume. Kidume ni yule ambaye ana uwezo wa kuzuia hasira zake, huyo ndio kidume. Nina uwezo mimi wa kukufanya chochote kile, lakini najishusha kwako, nisamee mimi bwana mkubwa kama nimekuudhi, tuishi kwa amani, lakini wakati huo nina uwezo wa kukufanya lolote. Batiul ghadabi, nazizuia hasira zangu, hasira zangu zipo mbali, sikasiriki ovyo ovyo. Huyo ndio mwanaume bora, na sio huyo ambaye anakunja sura wakati wowote. Saria ridha. Lakini si hivyo tu, mwanaume bora ni yule ambaye haraka haraka anapokosewa husamehe, anaridhia mambo ya aina tofauti. Sari'u ridha. Amekosewa na mkewe, mume wangu naomba unisamehe. Usijali mke wangu, nimekusamehe, ona kama vile hujafanya lolote, lala salama mke wangu. Huyo ndio kidume, sio mkeo amekosea unaenda unamshika, unampiga, unamfinya mashavuni, vibao, mangumi. Unampiga mkeo mchana, alafu usiku unamuhitajia. Ala tastahai, hauoni aibu ewe kijana wewe? Mchana umenyanyua kofi umempiga mkeo mpaka kawa mwekundu, kavimba mashavu, alafu usiku unamuomba busu, usiku unamuhitajia mkeo. Ala tastahai, hauoni aibu? Hata haya una. Mwanaume bora ni yule mwenye kusamehe.
Mwanaume bora ni yule mwenye kukubali makosa na kuomba radhi na kuzizuia hasira zake. Huyo ndiyo mwanaume bora. Inna khaira rijali man kana batia alghadabi wa saria ridha wa sharra rijali man kana saria alghadabi batia ridha. Na ukitaka kumtambua mwanaume ambaye ni wa ovyo ovyo, nimwite hivi nisimuite mwanaume wa shari, mwanaume wa ovyo ovyo mbaya, ambaye hafai kabisa katika jamii, wala hafai kabisa kuoa mabinti wa watu ambao ni wazuri wenye dini zao, ni yule mwanaume ambaye hawezi kuzuia hasira zake, ni yule mwanaume ambaye hasamei haraka, akiweka ameweka kinyongo kama mwanamke. Mwanaume hukosewa sasa hivi, kesho kashasahau. So mwanaume umeweka kinyongo, hautoi. Kila siku unawaza kosa la juzi alilokosea mkeo, ulilifanyia hivi, ulilifanyia, hautoi, lipo hapa moyoni, haumsamei mtoto wa watu. Na ndugu zangu, cha kusikitisha ndugu zangu, siku hizi wale wanaume wapole ndio hupata wanawake wakorofi, na wanaume wale wa ovyo ovyo ndio hupata wanawake wazuri na wapole na wataratibu. Mwanamke watu ametoka nyumbani kwao, ana dini, yupo vizuri, anakuja anaolewa na mwanaume ambaye wa ovyo ovyo. Akifika kule anabadilika tabia yake yote, tabia umeibadilisha tabia ya mtoto wa watu maskini. Alikuwa anaswali swala tano, lakini kafika kwako haswali tena. Kafika kwako hakuna mwanamke ambaye anajirikodi TikTok kama wewe. Allahu akbar, TikTok huko, wama adraka ma huwa TikTok, ma huwa Instagram, ma huwa Facebook. Ingia huko uone wanawake wanavyojirembua rembua. Allahu akbar. Ingia huko ma TikTok uone wanawake wanavyojirembua rembua na ma Snapchat. Anajirembua mwanamke, hata ukikutana naye live yani sio yeye kabisa. Hii yote ya nini? Kutafuta nini? Yani why? Yani nini unatafuta ewe binti? Yani mpaka unajipodoa podoa. Haitoshi, unaenda unajiongeza na Snapchat, unajituma mitandaoni huko. Nini unatafuta? Nini? Nini unachokitafuta? Ndio hawa sasa wanawake ambao wanakuja kupata mwanaume wa ovyo ovyo, au wanakuja kupata mwanaume mzuri alafu wanakuja wanambadilisha mwanaume. Maana mwanamke pia ana nguvu ya kumbadilisha mwanaume. Hii yote inatokana nini? Na hubu. Na ndugu zangu, mimi niseme kitu hapa wazi wazi. Hii mitandao ukiisoma vizuri imejengeka kimapenzi na haijajengeka kihuruma. Hii mitandao hii haikuhurumii wewe binti wala wewe kijana kwamba ikuhurumie, hapana. Mitandao hii imejengeka kimapenzi, na mapenzi na huruma ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana mwanamke anapojipiga Snapchat, anapojiposti, hii yote ni mapenzi yake, sio huruma yake. Mapenzi yake kujionyesha kwa watu kwamba yeye ni mzuri, mweupe. Allahu akbar. Mapenzi ndio yamejaa katika mitandao. Hakuna huruma kwamba itakuhurumia wewe usipatwe na janga fulani. Mtandao utakuhurumia wewe usipatwe na janga fulani, usipatwe na hili, usipatwe na hili. Hapana. Mapenzi ndio yamejaa mitandaoni. Na ndio maana unapojipiga Snapchat, unapojipodoa kule kupitia mitandao, mwanaume sasa anavutiwa na wewe kwa mapenzi, sio kwa huruma. Anavutiwa na wewe, mnakuja mnakutana, mkishakutana anakuona ni mwanamke tofauti na yule aliyekuona kwenye mtandao. Allahu akbar. Mapenzi hajajihurumia kijana kwamba nijihurumie mimi, huyu mwanamke itakuwa sie. Mitandao imejaa uongo, uongo, uongo ndugu zangu.
Unayemuona mitandaoni sio huyo, uhalisia wake sio huo. Ndugu zangu, tupo katika zama ambazo kila kitu kwetu sisi kimejaa mapenzi na sio huruma. Leo hii tumejengewa kila kitu ambacho kinakuja kutudhoofisha mili yetu. Magari yanakusababisha usitembee, kuupa mazoezi mwili, kuuchosha mwili. Pikipiki, mapenzi. Tumejengewa siku hizi simu hizi, kila wakati mtu ana simu. Tumejengewa siku hizi mpaka mashine za kufulia. Mashine za kufulia hizo. Hivi mnajua nyinyi mabinti kwamba nguo iliyokuwa tamu kwa mwanaume ni ile nguo ambayo imefuliwa na mkono wa mke? Nguo iliyokuwa tamu kwa mwanaume ambayo ukiivaa inakaa vizuri mwilini ni ile nguo ambayo imefuliwa na mkono wa mwanamke, na mkono wa mkeo. Tumejengewa mashine siku hizi. Toka kwenye mashine siku hizi tumejengewa mpaka mashine za kutengenezea juisi. Juisi haitengezwi na mkono. Toka huko tumejengewa siku hizi mpaka mashine za kupikia ubwabwa. Allahu akbar, ubwabwa, wama adraka ma huwa ubwabwa. Tumejengewa mashine za kupikia ubwabwa. Siku hizi ubwabwa haupikwi vizuri. Ule ubwabwa wa nazi wa Kitanga ule haupikwi vizuri na mkeo, amewekewa mashine asikupikie wewe ubwabwa. Jimashine ikija lina unguruma hapo, ubwabwa ushaiva unatolewa. Ubwabwa hauna mbele wala hauna miguu, wa ovyo ovyo kabisa. Miubwabwa yetu ya zamani ile ya nazi imewekwa pembeni, tumeletewa miubwabwa ya mashine. Ondoka huko. Sasa hivi ndugu zangu, kuna mashine mpaka za kuoshea vyombo. Mashallah, hivi vitu vyote vimewekwa kwa ajili ya kutuharibu sisi. Mwanadamu usijishughulishe. Tumetengenezewa mpaka mafyagio sasa hivi ya umeme. Tumetengenezewa kila kitu sasa hivi cha kutengeneza. Vile vitu vyetu asili vyote vimewekwa pembeni, tumeletewa vitu vya kuja kutuharibu afya zetu. Kukitokea ugonjwa fulani mnamlaumu Mungu, kumbe nyinyi wenyewe ndio mmeusababisha. Leo hii wewe jipime mwanadamu, ni wakati gani unauchosha mwili wako? Upo kazini, umekaa kwenye kiti cha kuegemea, kiti hicho akikufanyi ujinyoshe hivi wala hivi, ni kazi tu. Ukirudi nyumbani haujishughulishi na lolote lile. Umewekewa TV, ukifika nyumbani hauna cha kujishughulisha, umekaa unaangalia TV. Mke naye ajishughulishi na lolote lile nyumbani kumfanyia mumewe. Kila kitu ni mashine zipo zimejaa. Niambie, ni wakati gani utaushughulisha mwili wako umwage walau kajijasho upate kaafya? Wanadamu, mwanaume bora ni yule ambaye, taban, kama nimetoka nje ya mada, lakini litaalimikum, ni kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwafunza au na kupeana mafunzo. Kwa hivyo mwanaume bora ni yule ambaye hasira zake zinakuwa zipo mbali, lakini ni mwenye kuwahi kusamehe, lakini pia si mwenye kuwa na hasira za haraka, lakini pia sio mwenye kuto kusamehe. Huyo ndio mwanaume bora ndugu zangu, mwanaume mzuri ambaye anatakiwa katika jamii. Walhamdulillahi rabbil alamin.